Chakula cha Ubongo ni kusogezee mawili matatu kuhusu kitunguu swaumu. Najua unajua faida kemkem, matumizi ya kila aina ya kitunguu saumu. Basi leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuongezea mengine mawili matatu. Moja, kuhusu kitunguu swaumu, kama unasumbuliwa na mafua sugu ama makamasi, yaani flu, basi nikwambie chukua punje tatu za kitunguu saumu, zisage ama zitwange. Baada ya hapo weka kwenye kikombe na maji ya vuguvugu. Kunywa asubuhi na pale unapotaka kwenda kulala. Hii husaidia mno kutibu mafua sugu, makamasi au flu. Lakini pia hii husaidia hata kwa wale ambao wako na matumbo ya kushuka, yaani akina mama ambao mko na matumbo ya kushuka ama mko na nyama za kwapa ambazo zinaning'inia. Hii husaidia sana kupunguza mafuta mwilini. Tumia hii mara kwa mara, itakusaidia kuondoa tumbo la kuning'inia, kuondoa nyama za kwapa ambazo zinaning'inia. Lakini mbili, kuhusu kitunguu swaumu, kwa wale wenye presha ya kupanda, unaweza kumeza punje tatu na inakaa sawa. Chukua punje mbili, zikatekate vipande vipande vidogo vidogo, tumia hiyo kumeza, utakaa sawa kama unasumbuliwa na presha ya kupanda. Lakini tatu, kuhusu kitunguu swaumu, ukimuona mtu amebanwa na mshipa wa ngiri, basi mpe punje tatu ameze za kitunguu swaumu. Dakika mbili tu ataachia ushuzi na baada ya hapo atakuwa sawa. Hata kwa wale wenye kusumbuliwa na gesi tumboni, pia vitunguu swaumu ni dawa nzuri ya kuondoa gesi tumboni. Kula vitunguu swaumu viwili utakaa sawa, lakini kama umeshikwa na mshipa wa ngiri pia utakaa sawa. Kingine kuhusu kitunguu swaumu hapa, kitunguu swaumu husaidia sana kuimarisha ndoa kwa wanaume. Ukitumia kitunguu swaumu kuchanganya kwenye chakula mara kwa mara, hii huongeza joto kwa kiasi kikubwa kwa akina mama na kupunguza majimaji, hasa kwa wale wenye unene wa kupindukia. Kwa hiyo hii huimarisha ndoa kwa wanaume. Ukiwa unapikiwa chakula kilichowekwa vitunguu swaumu mara kwa mara ni nzuri mno, lakini pia kwa akina mama hii huongeza joto, lakini pia kupunguza majimaji hasa kwa wale wenye unene kupindukia. Lakini kingine tano, kuhusu kitunguu swaumu, husaidia kusafisha damu na mishipa ya damu na kuepukana na maradhi ya kupooza, lakini pia husaidia kuyaondoa mafuta yaliyoganda pembeni mwa moyo kama cholesterol. Kwa hiyo tumia mara kwa mara kitunguu swaumu, husaidia kusafisha damu na mishipa ya damu na kuepukana na maradhi ya kupooza, pia kuyaondoa mafuta ambayo yameganda pembeni mwa moyo kama cholesterol. Lakini kingine hapa kuhusu kitunguu swaumu ni kujuze mtu mwenye mdudu wa kidole ama wengine huzoea kuita mdudu upande. Kama unasumbuliwa na mdudu wa kidole, tafuta kitunguu swaumu kipondeponde, yaani kisage, alafu weka humo na chumvi kidogo, chumvi ya mawe kwenye hicho kitunguu saumu ambacho umekipondaponda umekisaga, alafu bandika kwenye kidole chenye mdudu, alafu funga na kitambaa safi. Hii ni nzuri sana. Nimekujuza mawili matatu kuhusu kitunguu saumu, lakini niseme kwamba kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, vitunguu saumu havikufai. Hii tiba haikufai. Wasumbuliwa na vidonda vya tumbo, usile vitunguu saumu, ni mbaya hiyo.